Arusha safi. No, watu ni wengi. Hivi CCM na wao wana mikutano kama hii? Mbona watu ni wengi namna hii? Chadema oyo! Muriet oyo! Hawa watu watapita wapi jamani? CCM watapita wapi? Hey, hey. Ya. Kamusi ya Kiswahili. Kamusi ya Kiswahili inasema hivi. Kamusi ya Kiswahili. Unajua wazee midomo yao huwa haitoi matusi, inakaribia. Kamusi ya Kiswahili inasema hivi, mpumbavu maana yake ni aliyepungukiwa, sio damu au maji hapa. Aliyepungu, ambaye hafikiri sawa sawa, ambaye hajimudu, ambaye hawezi kuchanganua. Arusha safi? Arusha mko tayari sasa? Arusha mko tayari? Bado. Muriet mko tayari? Na kama walivyosema viongozi wenzangu, hatuna haja ya kulia Tanga, hatuna haja ya kulia Tanga. Tuna mpango wa pili, plan B mzuri. Na safari hii tunataka tupeleke ujumbe, Arusha hatukoseaji. Mrisho Gambo utahangaika sana, Arusha hatukoseaji. Na hajaanza kuhangaika hapa mjini tu. Moita Monduli tuna uchaguzi. Moita kule Monduli tuna uchaguzi. Akajipeleka na magari yake na ving'ora vyake. Siku ambayo Mheshimiwa Lowassa alikuwa anataka kufanya mkutano na ving'ora vyake hivyo hivyo. Moita wakamwambia huku umechemsha, hatukosei na huku. Jana tulikuwa Arumeru kule kwa Dogo Janja. Na yeye kaenda eti ana mradi wa maji wa World Bank. Anawapiga changa la macho kama hapa Arusha mjini, mara kituo cha polisi, mara zahanati. Na kule Maroroni akamwambia hatukoseaji. Mrisho Gambo, kuna mambo mengine utafikiri yatakupa sifa kwa bwana mkubwa. Kuna mambo mengine utafikiri tukikunangananga sana kwenye majukwaa kama ilivyo mtindo wa awamu ya tano, pengine atakupa sifa za promotion. Unatutia aibu rika la vijana, unatia aibu. Kwa hivyo mstahiki tuendelee kumnanga kwa sababu anatia aibu rika la vijana. Bananga tukisimama hapa tumseme, tumnange, anatia aibu. Hata akiwa promoted awe nani, tutamsema kama anafanya mambo ya hovyo. Arusha tusikosee. Jana tume wametoa tamko na ni vyema tulizungumzia, haliwezi kupita kimya kimya. Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe sasa hivi yuko Mbeya anahutubia mkutano, na tukaongea naye mchana, tukakubaliana nchi nzima lazima tuseme haya mambo yasipite kienyeji yenyeji hivi, lazima tuweke msimamo. Hii nchi ni yetu wote, hii nchi ni yetu wote. Nikamsikia jaji mwenyekiti wa tume na mkurugenzi wake akasema maneno haya, naomba nisome kwenye gazeti hili la leo. Jana akasema hivi, sikiliza: tume haijaruhusu mikutano ya vyama vya siasa, bali imeruhusu mikutano ya kampeni kwa lengo la kuwashawishi na kuhamasisha wapenzi wa vyama wampigie kura yule ambaye wanamtaka. Hivi jamani, huu ni mkutano wa nini hapa? Huu si mkutano wa vyama vya siasa? Au tuko kwenye tambiko hapa? Hawa watu mimi nashindwa kuelewa. Pengine Watanzania mmeacha kuwaombea hawa watu. Alafu wakasema hivi, mkutano wa kampeni ni ule wa kumnadi mgombea na haiwezekani ukafanyike katika kata ambayo haifanyi uchaguzi. Tuko Chato hapa? Si tuko Muriet? Mambo gani haya yanajigonga gonga? Wanasema vyama vya siasa visifanye mikutano ya kisiasa. Ala! Jamani, mlioacha kuomba ombeni tena, kwa sababu tusipoangalia mambo yataharibika. Niombe tume ya uchaguzi ishughulike na masuala ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi, Ishughulike na masuala ya uchaguzi. Kama hawataki vyama vya siasa vifanye mikutano, basi awepo watengeneze sheria, wawepo wagombea binafsi, kuliko kutengeneza matamko ya aibu yanayodhalilisha namna hii. Sisi ni chama cha siasa. Sasa huu upotoshaji na huu mkanganyiko, na nikamsikia pia Sumatra wakizungumza siasa zisizungumzwe kwenye mabasi sambamba na udini. Mambo gani haya ya aibu? Hii nchi kuna vitu nini kimetutokea? Nini kimetutokea awamu hii ya tano? Mbona watu wanakuwa waropokaji tu? Nini kimetokea? Shida iko wapi? 2015 nini kiliwasibu? Hawajiamini kwa nini watu hawa? Haya, nasikia watu wanasema albadili huko. Muriet safi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, acheni vyama vya siasa vifanye shughuli za kisiasa. Kipindi cha kampeni na mikutano ya kisiasa sio siri, ni kipindi watu tutananga sana, tutachonga sana, tutapiga vijembe sana na tutawashughulikia wapinzani wetu CCM sana. Watu wache hii ngoma, tupige kampeni, watu wache. Na tuna mambo mengi kweli ya kuwashughulikia, mengine tunajizuia, tuna mengi kweli ya kuwashughulikia. Sasa tusiikosoe CCM alafu tumkosoe nani sasa? Tunayo mengi ya kuwashughulikia. Ndugu zangu watu wa Muriet, kina mama mpo? Sauti ndogo jamani. Kina mama Muriet mpo? Tarehe 26 naomba kura zenu kwa diwani Moses, sawa? Wanaume wa Muriet mpo? Mimi napendaga wanaume tuitikiane kiume. Wanaume! Embu patikisike jamani, Muriet itikisike. Wanaume! Bado, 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 bado. Wanaume! Tarehe 26 ninaomba kura zenu kwa diwani Moses. Sawa jamani? Na siku ya tarehe 26, sikiliza kwa makini. Siku ya tarehe 26 ukipiga kura, hesabu hatua 100, unakaa pale ukiwa na chupa yako ya maji kwenye chupa ya Kilimanjaro, unasubiri matokeo yatangazwe. Hakuna kuondoka. Tumeelewana wanaume? Wanaume tumeelewana? Ninyi mnaotupiga mikwara huko, ninyi mnaotupiga mikwara mbuzi huko kwamba eti penda wasipende kwa amri imeelekezwa atangazwe wa CCM. Hakuna amri kubwa kuliko ya Mungu. Wewe hiyo amri yako uliyotoa lala nayo huko, sisi tuna amri ya Mungu. Mgombea wa Chadema ndiye atakayeshinda. Hii mambo ya kupigana biti na mikwara hii kampige biti mke wako huko. Sisi tunatumikia shauri la Mungu hapa. Viongozi wenzangu wameshazungumza kwenye majukwaa haya, msikibebe Chama cha Mapinduzi. Tunapowananga sana hawa watu, sio kwamba tuna chuki binafsi nao, sera zao na mienendo yao haifai, inatukera. Watanzania hapa wana uchungu kweli, maisha ya kiuchumi, vyuma vimekaza balaa, si kweli jamani? Vyuma vimekaza balaa, vimekaza kweli kweli. Sasa kwa nini tusiwaseme masera yao yako hovyo? Kwa nini tusiwaseme? Oh, nimejenga dispensary. Oh, nimejenga polisi. Mbona makabrasha ni kwamba vimejengwa na, kwa nini unakuja kuwadanganya watu hapa wakati makabrasha anazungumza ukweli? Jamani, tarehe 26 diwani wetu nani? Diwani wetu nani? Mimi sina mashaka hapa, sina mashaka kabisa. Huu Matthew, kabla sijamleta rais wa mioyo ya watu ili aweze kumtangaza diwani wetu. Jamani, wengine wote ni wagombea. Diwani nani hapa? CCM wanawagombea, sisi tuna diwani tayari.